Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuniumba, kunipa afya, kunijalia elimu kwa uchache sana miongoni mwa waja wake aliwapa elimu. Lakini kwa kunisukuma niweze na mimi kukitoa kile kilichokuwa kidogo kabisa katika nafsi yangu ama katika ubongo wangu, katika akili yangu. Ni hivyo Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe amependa, kwa sababu wapo walimu wengi ambao wametuzidi elimu, wametupa wamewagia hali ya afya nzuri, lakini Mwenyezi Mungu hajawalazimisha wakifanya hichi kitu ambacho na mimi nakifanya. Lakini nashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwanzo kidogo ulikuwa mgumu mno kusimama, unaongea, upangilie mada, ujibu maswali ya watu, lakini sasa hivi alhamdulillah Subhanahu wa Ta'ala amenifanyia wepesi, yani nafika wakati hadi na miss kabisa kwamba mbona kitu fulani sijakizungumza, mbona kitu fulani sijakifundisha. Na wewe ambao kama unakifahamu kitu, tunaomba ujitahidi uweze kutufundisha na sisi tuweze kutusaidika. So sawa. Leo katika NADUA Online TV tutaanza mti ambao wenye siri nyingi kidogo, katika mti ambao watu wa pwani wanaita ndutukanga, watu wengine wanaita ngakikitepo, baadhi ya jina lake la kitibabia ama jina kubwa mlangamia, na sehemu nyingine ambao wanaita na majina yao, lakini mlangamia ndiyo mti ambao wenye miujiza ambao watu wengi hadi leo hawawezi kumaliza kuisema ama kuitazama, kwa sababu Mwenyezi Mungu amejalia vitu vyake amevifanya kwa siri, na miongoni mwa vitu ambavyo alivyovitengeneza kwa siri, mlangamia miongoni mwao. Ni mti ambao utaukuta kwenye majani ama utakuta hapa kwenye mti juu kule umeenea kote, lakini cha ajabu huwezi kuona mzizi wake. Na 80% watu tunadili sana kwa kutumia kiazi chake ndio tutakitumia, kwa sababu ni mti ambao wenye siri nyingi. Watu wa kusini wanatumia sana hiyo dawa kwa sababu kwenda kuweka kwenye ulimi, kwenda kuongea na mtu, anamtongoza mtu, anamuomba mtu kitu, anataka kuomba kazi na vitu vingine. Unaweka tu hivi, unachukua kidogo mafuta ya rozi au maji ya marashi rozi mnaita hivyo, mnaweka hapo mdomoni, basi unaweza kuongea na mtu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo lako lolote linaweza ikaenda kufanikiwa. Ni mti ambao wenye siri nyingi sana. Ndugu yangu, mti huu watu wengi wanafanya kufuru na shiriki kubwa mno. Sawa sawa. Kwa nini? Wao walikuwa na unaweza tukataka kufundisha jinsi gani ambao nitakufundisha njia mbili za ukitaka kuona kiazi chake. Kwanza tunaanza hapa, unahitaji kuona kiazi chake. Hiyo ni siri. Unajua watu wengi wanajua labda ukichukua jani fulani unaweza ukatibu, lakini ina siri gani? Yani hiyo ndio issue. Hasa kwenye Nadwa mimi napenda sana watu yani niwafundishe kile kilichokuwa kikubwa zaidi, hivi vidogo rahisi kuvipata. Ushanielewa? Vidogo mara nyingi ni rahisi kuvipata. Kwa hiyo siri yake ya kwanza, wale waganga kabisa, wale washenzi washenzi, unakuta wanakuja kwenye eneo lile wanafagia safi kabisa, wanafagia halafu wanavua nguo. Ushafahamu? Wanakuja wanavua nguo zote hivi, anachukua nguo anaweka pembeni, alafu anapiga magoti kama mtu yupo kanisani vile, anapiga magoti hivi, anaomba, ataenda atajisujudisha mara moja. Wazee wa hapa kama unawajua, mfano kama watu wa kusini wanasema chonde chonde, kimbunga, mpanda, matanga, marobota, kiameli, amite, sijui nani na nani huko. Watu wengine kule chonde chonde, sijui nani bedui nani, watu wa barabara wanataja vitu vyao, watu wa yani kila sehemu wale wana mizimu yao. Au umeshindwa sema jamani, chonde chonde, wazee wa mashariki, wa magharibi, kaskazini na kusini, mimi mtoto wenu sina nguvu, sina kitu chochote, leo nimekuja hapa, nahitaji mnisaidie, mnioneshe kiazi kiko wapi, na matatizo mimi na mabalaa na shida, au na wagonjwa wangu nataka nikatibu na kazi zangu tofauti tofauti. Siku ya kwanza utafanya hivyo, utamaliza, utaenda kuvaa nguo zako, utaondoka kwenu. Utakuja tena siku nyingine asubuhi, utafika pale tena na mfagio wako, unafagia, ukimaliza unaomba vile kama ulivyo, uchi uchi. Sawa sawa, Kazi ngumu uganga hii. Uchi uchi tena. Unakuja unafanya tena, unaondoka. Siku ya tatu unakuja unafagia, unaomba vile vile, kumepiga magoti, ukimaliza kuomba unasujudu, unaondoka. Lakini hii ni mbaya. Sawa sawa, kwa nini? Hii Mungu anaikea, haitaki. Haitaki kabisa, haitaki. Kwa hiyo nikwambie. Ndio wasema hapana, nimesoma sijui hivyo, lakini wanatumia. Mimi nakufundisha wanavyotumia. Ukibaada ya siku 4 utakuja sehemu ukaona maji yameota, au kuna sehemu pamemwagiwa maji. Kia ajabu hiyo. Utakuta sehemu kama mfano, kama ukaenda sehemu kama chini ya mti, utapomaliza tu kufagia utakuja kuona maji yametoka. Ukichimba hapa ndo kiazi unaenda kukiona. Sasa fanya hata hivi, there are no connection. Hakuna mawasiliano kati ya kile kiazi kilichokuwa hapa chini na yale majani yanayoota juu. Wallahu aalam. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema, Mungu anafanya mambo yake Kwa hikma. Sawa sawa. Au Mungu anajua yale asili sana. Sawa sawa. Alimul ghaibi wa shahada, anajua yale ambao ya ndani kabisa, tena kwa kuyashuhudia yeye mwenyewe. Hiyo ndio siri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kile kiazi ndio kinatumika katika matumizi mengi. Katika maajabu haya tutakuja kufundishana namba 1 namba 2 mpaka namba 3, tutaenda kujifundisha mambo mengi sana sana mno, yani mambo mengi mno. Tuombeane tu Mwenyezi Mungu atupe wasaa, atupe muda, atupe uwezo, ili mradi tu ili somo liwe lienda liliishe. Kama tulivyosema tutafundishana shikeli, tutafundishana barahati, majina yote. Kwa uwezo wake Allah tutayamaliza. Shikeli kila mtu atajua na kitabu chake kiko kinakuja. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutakwenda kujifundisha mambo mengi. Naomba mrelax, muomba muwe na subira, tuombeane Mungu. Na wala usije kusema ah, mbona tuchelewesha bwana. Mimi nayajua, wewe mengine huyajui. Sawa sawa. Na naelewa kwamba kipi kwanza tunaanza, kipi tuende nacho. Kipi kinatakiwa. Wewe usiwaze tu kwamba mimi nataka talasimu. No. We are not anyone you understand to write the talasimu. Sio kila mmoja anajua kuandika talasimu. Hicho kitu hakipo, mfahamu. Kwa hiyo lazima tuende pamoja ili mambo mengine yaende katika mfumo. Insha Allah. Kwa hiyo hichi kiazi kinatumika kazi gani? Haya majani yanatumika kwenye kazi gani? Majani unaweza ukayatumia kumfungulia mtu, kuzima uchawi. Kwa mfano kama watu ambao wenye kutaka kuzima uchawi kwenye mwili, unachuma tu majani ya mlangamia mengi, tumia tu kuchemsha, fanya kama unajiinamia ama unahoga. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu anabadilisha kila aina ya uchawi ama nuksi. Unaweza ukatoa kwa kutumia hayo majani. Lakini kuna njia nyingi ambazo tunakwenda kutibu. Sasa tutakuja kufundisha, tunaanza kufundishana kwamba nini kutumia kiazi au nini tunafundisha kutumia hayo majani au nini tunatumia hiyo nani hiyo mi nani hiyo mi na kamba kamba zake. Sasa hiyo vipi tutapoanza kwamba leo tuanze na kitu gani? Kwamba kwa mfano tunaanza na hii katika masuala ya chakula. Umeletewa wewe mtaalamu, unataka ukinge chakula cha watu au shughuli ili watu wakila pale wasirogwe au wasilogeke. Wewe chukua mlangamia. Nuiza unapokusudia cha watu washibe, watu wapendeze. Ndugu yangu, nikikwambia siri ya mambo ambayo nilikuja kufanyaga utacheka. Kwa mfano mimi naoa, nilinuaga mchele kilo 20. Watu nyumbani ni wengi. Chukulia umaarufu nilikuwa nao na watu nilikuwa nao, yani imagine unaenda kununua kilo 20. Kwanza watu waliniona mimi ni taila. Nikamba hii haimaliziki. Ufahamu? Kamba hichi hawezi kumaliza. Nikanuiza na kukusudia, ya Rabbi, mimi sina uwezo wa kukusirisha vyakula vingi mpaka ikaja kutokea istirafu. Naomba kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kila atakayekula hashibe, kila atakayekula haridhike. Nilipika kilo 20 tu. Watu walikula wakasaza mpaka siku ya pili. Sawa sawa? Watu walikula walisaza mpaka siku ya pili. Chakula kikatoka ni kitamu. Hakuna mtu anaweza aroge, hakuna mtu alalamike kama mimi nimekula sijui na nini. No. Hao ndo wazee wa zamani. Sawa sawa. Hiyo ndo siri za watu walikuwa wanafanya mambo. Mtu mtaalamu anaitwa kwenda kusaidia. Sio wewe mtaalamu unaenda umenyoa si kiduku. Yaani wazee wataalamu sasa hivi wanakera jamani. Yaani mtaalamu unanyoa hadi kiduku. Mtaalamu wewe unavuta bangi. Acheni jamani, muogopeni Mungu jamani. Mtaalamu muongo muongo, mtaalamu mshenzi mshenzi, mwizi. Hivi mtaalamu kweli wewe? Hebu kwa nini tusitengeneze mfumo kwamba mimi nataka niwe msanii, basi kuwa tu msanii. Mimi nataka kuwa muuni, basi kuwa tu muuni. Usitengeneze watu wakaonekana washenzi kwa sababu wako wewe. Nafahamu huwa nachukiaga sana. Tujitahidi, yani ji secret wewe mwenyewe. Hebu jifanye siri kwamba mimi nataka niwe fulani. Kwa nini unataka kuwa dereva ya kuwa mwenyewe unataka kukusanya kodi huko mtaani? Utaendeshaje hiyo gari ya kuwa unataka kuwa muuni? Kwa hiyo tujitahidi. Kwa hiyo utapochukua ule unga ukanuiza katika mchele labda au chakula kinacholiwa katika sehemu yenu kwa nia ukaomba Mwenyezi Mungu, basi watu hawawezi kuja wakapata madhara katika chakula chenu wala hawawezi kupata mtihani wowote. Lakini vile nilizungumza nyuma huku kwamba unaweza ukatumia huu mti kwa ajili ya kutengeneza dawa yako, mtu akakukubali. Unaambiwa chukua tu majani ya chukua unga wako wa mrangamia kidogo, weka na marashilozi, sawa sawa Alafu weka mdomoni, nia, omba nia yako. Kwa hiyo ambao unapenda labda unafanya biashara za kuongea ama unataka kwenda kuomba mtu kazi, unataka kufanya hivi, kwa hiyo zake Mwenyezi Mungu, basi unachokizungumza atakwenda kukielewa pasina shaka yeyote. Lakini niwaambie kwamba tunaweza kukitumia hichi kiazi cha mlangamia kukufichua ama kumjua ni nani anayekuroga. Sawa, kumjua nani anayekuroga. Unaweza ukakitumia kwa ajili ya kumfahamu nani anayekuroga. Kwa hiyo ukitaka kumjua nani anayekuroga, tafuta kia mvuje, tafuta mbegu za mnanaa, tafuta mlangamia kidogo, Sawa sawa, chukua mvuje, mbegu za mnanaa, chukua mvuje, chukua mbegu za mnanaa, chukua hiyo unga wa mlangamia, sawa sawa. Alafu chukua chumvi ya mawe kidogo. Ukishamaliza hivyo vitu vyako, wewe utapochukua vifungo kwenye kitambaa cheupe, alafu chukua ubani wako mweupe nyuizi, ukifukiza kile kidude kitarasimu hicho kilizi chako ambao umechukua mbegu za mnanaa, chukua mvuje kidogo, chukua unga mlangamia, chukua na chumvi ya mawe, vitu vinne utavinuiza. Chukua ubani wako mweupe, utavifunga hivi vitu vinne, afu ubani mweupe utakuwa unaufukiza pale kwa nia ya kuomba. Unafukiza tu kama dakika 2-3, alafu unanuiza, nataka nijue ni nani ananiroga, nataka nijue ni nani ananifanyia ubaya, nataka nijue ni nani alinifanyia hiki na hiki. Lakini inatumika sana kumjua ni nani anayekuroga. Mfano kama mtaalamu anataka kujua labda ni nani anakufanyia ubaya. So unaweza kuona ukawa na watu wanakupenda na kufanyia hivi, kumbe ni wachawi. So sawa, au unataka kumtibu mtu, unataka kujua hapa nimeletewa mgonjwa, hivi mgonjwa kafanyiwa uchawi na nani? Unaweza kushangaa mtu, hivi ndugu yangu watu wanamroga, wanamfanyia mabaya tofauti tofauti, kumbe yeye ndo kamchawi. Kwa lalia kwa mkono wako wa kulia. Hiyo siku usifanye mapenzi wala tendo la ndoa kwa lugha ya rahisi. Usilale ukiwa mchafu, ama mwanamke kama mtaalamu ni mwanamke asifanye aliyakuwa yupo katika nafasi zake au ni enzi zake na vitu vingine. Sawa sawa, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utaona kila kitu. Hayo ndo maajabu ya mlangamia. Utakuja uone kila kitu hadi ukajishangaa. Tena ni uchawi rahisi tu au ni dawa rahisi sana ambao watu wengi wanaitumia. Lakini vile vile tunatumia unga huu mlangamia kwa wale ambao wenye uchawi mwilini. Sawa sawa, kutibu aina nyingi za uchawi. Lakini ili utengeneze unatakiwa kwanza utafute mtama mweupe. Tafuta mtama wako mweupe, mpe mzee ambaye kamaliza hedhi zake ama hamekoma, hafanyi tendo la ndoa tena. Sawa sawa, hatofanya tendo la ndoa katika maisha yake tena, hatatumika tena. Yaani ni mzee, muombe, mwambie mzee, mimi na dawa yangu naomba unitengenezee. Na muulize tu, mwambie mzee, kweli mambo fulani haudiriki tena? Atakwambia mimi mjukuu wangu basi tena. Mwambie okay, sawa bibi, mimi nakuomba nitengenezee. Ama otherwise umtafute mtu mwenye matiti, hajawahi kufanya tendo la ndoa wala hajaanza kutumika. Sawa sawa, lakini umuone matiti amesimama. Sasa utajua wewe mwenyewe kama utamwamini huyo msichana, muamini. Kama hutamwamini, nenda karudi kwa wazee ili usitengeneze dawa kwa uwa watu. Kwa utampa ule mzee mtama, utamwambia kwanza naomba uchukue kwenye maji uroweke, kisha uroweka mpaka uvimbe, si ufanyaje, Kiswahili rahisi ndio hivyo hivyo. Kwa ukishamaliza ule unga utamwambia utwange, utapopata ule unga wako, unga nitakuja kuelezea ni uchawi mkubwa sana. Unatumika kwenye mambo mengi mno, ni uchawi mkubwa sana. Sasa ule unga uwe uweke na mlangamia kidogo. Akija mgonjwa wa aina yoyote kwenye nyumba yako, mgonjwa wa aina yoyote, hata anaumwa amebebwa huko, hata kama kapalaizi kafanya mambo yote, wewe mlambishe tu mdomoni, alafu mwambie nenda kwenu, hata usihangaike kumtibu. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ataenda kupona kwa njia ya ajabu, huwezi kuamini. Hiyo ndio vitu ambavyo walikuwa wanafanya watu wazee wa zamani. Baba lete kuku, lete hichi, lete kile. Anakuja pale na kura, Mwenyezi Mungu. Lakini kama unaweza dua muombe kidogo, unaweza ukampa ule unga kidogo, labda ukamwambia tu atie kwenye uji anywe na vitu vingine. Ama hata kama kwenu pale kuna wafanywa usuna, watu wa kufanya upumbavu, chukua ule unga weka kwenye kiganja chako, nuisa afu puliza. Mwambie jamani, hapa kuna wachawi wa kokote hapa, nataka mimi kuanzia leo sitaki wanisumbuke, na kama ananipita hapa kwenye uwanja wangu aanguke. Wallahi subhanahu wa ta'ala ndo atakaenda kukuonyesha miujiza iliyokuwa katika hiyo dawa. Huo ni mlangamia. Lakini ndugu zangu, tutakuja kufundishana tena mlangamia namba 2. Ni mada tamu sana na elimu pana mno ipo ndani ya mlangamia, ina siri nyingi sana sana. Usikose kusubscribe Nadua Online TV. Usikose kusubscribe, kuambia ndugu zetu mbalimbali, jiunge Nadua. Sawa, jiunge Nadua Online TV kwa ajili ya kwenda kujifundisha masuala mbalimbali kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Mimi nitakuwa na wewe bega kwa bega, ninachokifahamu na wewe lazima uweze kukijua. Ndugu zangu, unaweza ukanitafuta kwa namba za simu 0655955594. Kwa ambao walikuwa Dar es Salaam, basi fikeni pale Mbagala Zakhem, uende ukajipatie vitabu vya Mwalimu Libuka kwa bei ya ofa kabisa. Kwa wale ambao wanaweza kubadilikiwa 150,000, unapata vitabu 8 kama ofa. Lakini kwa wale ambao utakosa, basi utanunua hizo vitabu ambao bei utaisikia pale. Kuna vitabu ambao hiyo Safina Nzito 30,000, Ngome ya Tiba, kuna kitabu cha Barahati pale, kuna kitabu cha Jeshi la Jabali, Tarasimu za moto ambao wanajua tarasimu za moto, wanataka kujua tarasimu ambazo zinafanya kazi gani. Kwa wale asiyejua bado habari ya mitishamba, kuna kitabu kinachotaka mitishamba. Ina maana ni fursa sasa ya kujifundisha masuala mengi zaidi. Ndugu zangu, tuombeane dua, tuombeane kheri, lakini kwa wale ambao nimewasema vibaya, unajua kuna mtu unamfundisha lakini umemsema vibaya. Sawa sawa, ndio maana walimu hatuwachukii walimu wetu kwa sababu gani wanatupiga, lakini tunawachukia siku wanatupiga sana. Ushafahamu. Kwa hiyo inawezekana nimekupiga sana, wewe tuombeane tu Mwenyezi Mungu tuzidi kwenda pamoja. Lakini usikose kusubscribe, like, share na comment. Mimi Mwalimu Libuka, kwa swali, ushauri, maoni utakuja kunitafuta kwa namba zangu za simu hiyo inshallah. Kwa hiyo unahitaji vitabu vyangu basi utafika pale Dar es Salaam Mbagala Zakhem utakwenda. Lakini kwa wao ambao upo nje ya nchi unaweza kutumia vitabu kwa njia ya PDF pasina shaka yoyote. Afwa minkum, bye bye.